Mimi naitwa Eladi aka Bro Snitch wa Kishua. Mimi ni ule mtangazaji ambaye najaji watangazaji wenu wanaotangaza matangazo ambayo feki. Yes, naitwa Eladi aka Bro Snitch wa Kishua na leo tuko naye hapa mmoja kati ya madirector wazuri na kuletea Director Tolo Pro, mmoja kati ya madirector ambao wamefanya vizuri hapa nyuma. Ngoja tupige naye story kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hapa. Tupige naye story. Tolo, mambo vipi?
Salama blaza kwema.
Inakuaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu safi.
Ndio, Tolo, labda tumekukuta kwenye mazingira ya location hapa, kunafanyika nini?
Hapa tuko tunafanya nyimbo ya kampeni au tunawakilisha mgombea wetu huko DRC. Pia tuko na kina mama, kundi yao sijui inaitwa my God, nimesahau kina mama wetu hao, Mama Richkelo ya.
Ndio. Vizuri sana. Tolo, mpaka muda huu umefanya vitu vikubwa sana. Labda mtu akikwambia Tolo, chagua mtu mmoja ambaye tunaweza tukakukompea naye, yani wa kukulinganisha naye hapa nyumbani ni yupi kwa madirector?
Kwa hapa kwetu hamna.
Ndio.
Ya, lakini pia tunafanya vizuri na wote ni madirekta wetu, tusivimbe kwa sababu tumepata majina.
Ndio. Ndio.
Lakini tunaweza kusema masuala ya kukompeana nini tunakuwa tuna.
Fonda ilianzia hapa. Kuna matokeo gani au kuna manufaa gani ambayo umekutana nayo ambayo kidogo unaweza kusema kutokana na hii location ya Fonda na kuendelea kuna manufaa fulani ambayo nimeyapata?
Kwanza nimejikuta nimepata ratiba nzuri. You know, zamani kutengeneza ratiba kwa msanii ilikuwa ni shughuli sana.
Ndio.
Sasa hivi baada ya kutoa video ya Founder nimejikuta kama nimepata connection nyingi za nje, nimepigwa simu na madirector tofauti tofauti wa nje kwamba wanataka ukaribu na mimi. Pia nakuwa na edit kazi kwa ratiba, najua kesho ni Founder, kesho kutwa labda ni Nyagoman au ni Fall, you know, Rock Nation.
Ndio.
Kwa hiyo Sierra kwa natengeneza sasa hivi mfumo wa kumpigia msanii simu nakwambia wewe njoo tarehe fulani. Sio kama zamani yeye akikulipa hela leo anataka video yake kesho. Unakuta watu kama wanne wote wanataka video siku moja.
Ndio.
Ndio kinachotufundisha sisi madirector. Lakini sasa baada ya kutoa video Founder nikamwambia bro, mimi sitoi video kwa sababu nataka wewe, kwa hiyo tunafuata ratiba. Kama uko tayari njoo tufanye kazi.
Ndio.
Yeah.
Kidogo labda mtu anaweza kataka kujua ilikaaje ile issue, maana kulikuwa na sintofahamu nyingi, sijui Tolo hakupewa hela kwenye ile ngoma ya Fonda na vitu kama hivyo, afu ni ngoma ambayo imetoboa. Nini kinaendelea?
Babu, mimi siwezi kufanya kazi bila kupewa hela.
Ndio.
Dogo Founder alinilipa hela, tena hela za mingi sana.
Ndio.
Hela nyingi kwa sababu mimi nilitoa offer nitamshoot video yake bure, ilikuwa ni video na ni support.
Ndio.
Ile ni support, niliwaambia mimi nitamfanyia kazi bure.
Ndio.
Kwa sababu nilimwona If Center pale nini nikapenda, nikamwambia dogo njoo tufanye kazi yako.
Ndio.
Bosi wake alikuwa pale Z Sound akakubali, tukasema bwana, nikamwambia basi mimi nivumilie kidogo, nitasafiri nikirudia nitakuja kufanya kazi yako.
Ndio. Ndio.
Nikasafiri nikarudi, wakaja na idea nyingine kwamba Tolo sasa tutabadilisha nyimbo.
Ndio.
Sio tena ile ambayo ni support, kwa tunapiga hii hapa nitatokaje?
Ndio.
Nikamwambia lakini mimi makubaliano yangu mimi na wewe ilikuwa ni kwamba mimi nitasupport hapa. Kama ni basi inabidi twende kimkataba.
Ndio.
Akasema haya poa, haina noma.
Ndio.
Alivyosema tu haya haina poa, nikajua udogo sasa hivi mambo sio kama mazuri.
Ndio.
Nikamwambia tu taratibu wangu, mimi nataka kufanya moja mbili tatu, akakubali, ile ikaja.
Ndio.
Nika apply vitu, nikaenda nikafanya kazi.
Ndio.
Yeah.
Umesema umepata sijui simu nyingi sana za watu wa nje na madirekta wakubwa wa nje wanataka ushirikiano na wewe kwa ajili ya kile ambacho walikiona kwa Dogo Fonda.
Yeah. Yeah.
Ni wasanii gani ambao walikuwa approach baada ya ile ngoma kwamba nataka tufanye kazi wa nje?
Wengi sana walikuwa da.
Ndio.
Kuna blaza mmoja anaitwa anajiita Chino.
Ndio. Chino ya.
Chino.
Ndio.
Alinicheki. Kuna blaza anaitwa sema simu yangu iko mbali ningeangalia jina nini.
Ndio.
Da walikuwa kama watu wanne hivi.
Ndio.
Da alikuwa na watu wanne. Mwanza kulitoka watatu.
Ndio.
Kwa hiyo walipigia simu walikuwa huko Singida sijui.
Ndio.
Na pia kulikuwa na gospel alinicheki. Sasa nijikuta tokea nianze kufanya kazi sija kupata hizo contact hata siku hata moja.
Ndio.
Na kila msanii anayepiga simu, unajua msanii akiwa ni wa nje lazima anapotaka kufanya kazi na mimi kidogo tofauti wa bei unakuwa tofauti na wasanii wetu hapa.
Ndio.
Na unapomwambia msanii wa nje kwamba mimi nafanya hivi, akiangalia video yako na pesa anasema of course pesa iko vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo nakuwa sina zile changamoto nyingi sana kwenye kupata ule ukaribu wa wana.
Ndio.
Namshukuru Mungu nimepata nafasi kubwa. Hata madirector wakubwa zamani nilikuwa nawapigaga simu wananikatia simu yangu.
Ndio.
Sasa hivi wenyewe naona wananitafuta mimi.
Ndio.
Kwa kuwa naona labda mimi nina kitu ndani yake. Nimeshukuru sana kwa sababu Dogo Founder anaonekana kama vile kuna kitu kama baraka kiko ndani yake.
Ndio.
Ukifanya naye kazi lazima ufike mbali.
Ndio.
Ni kama ukifanya kazi na Diamond lazima utoboe ufike mbali, ndio kama kufanya kazi na Dogo Founder. Dogo Founder ukifanya naye kazi, Mungu akikubariki akakuletea kazi yake. Usifanye je ni kufanya kama hivi video yake ya Msukule hii si walifanya. Madirector nao bwana wanakuwa wanauliza sometimes unataka ufanye kala wewe mwenyewe nini na nini. Vitu vingine shirikiana na watu wengine.
Ndio. Ndio.
Idea nzuri lakini shoot zilikuwa ni mbovu.
Ndio.
Yeah.
Labda una neno gani la kumshauri jamaa aliyefanya hii ngoma? Ndo kitu ambacho labda kilikuja hapa nyuma na kikatufanya labda tumuone Tolo ule watu wanasema hii ngoma kuitendea haki, labda ungepewa wewe nini kingefanyika pale?
Kwanza mimi ningeibadili kwenye idea nzuri sana. Director ali create vizuri.
Ndio.
Lakini shot 2 ilikuwa nyepesi sana, ni ile shot 2 ile ilikuwa nyepesi no. Kwanza Msukule gani anavaga kanzu? Hebu tuambiane kwanza mwanangu. Unajua Msukule unamtengeneza kwa ajili ya faida zako eh?
Ndio.
Mimi sio mchawi, na sija kwa mchawi lakini naonaga bla, sijaonaga movie Msukule anavaa nani? Kanzu. Kwa sababu mtu ukimvalisha kanzu tayari ushampa cheo, atakuwa labda ni mkubwa wako, na vitu anakusaidia.
Anavaa kanzu ndio.
Msukule pale anapeleka shambani anafanya kazi. Alikuwa hana sababu zote za kumvalisha follow kanzu, nani founder kanzu.
Fonda kanzu.
Sawa bro. Alitakiwa mtengenezee idea kama Msukule anavyotakiwa kuwa.
Ndio.
Ni mtu wa kazi na hata kama pale shambani alikuwa anaimba kama ushaona video lakini shambani pale watu wana nani eti wasanii wawili wanaimba mbele eti mchawi yuko nyuma na sasa wao ni misukule au wanatudanganya pale, wanatudanganya.
Ndio nimeshaiona. Afu wengine wanawapiga wengine.
Kwa hiyo nitakachokisema kwamba tujaribu kuwa tunaangalia hata nje kidogo, hata kufuatilia movie za Kitanzania.
Ndio. Ndio.
Mimi pia nimepata ubunifu nini kufuatilia kwa sababu nilikuwa napenda sana kutazama movie za Kitanzania na Nigeria na Marekani.
Ndio. Ndio.
Pia namshukuru Mungu video ile sijamsema kwa bad director, lakini kuna vitu mimi nasikia kama vile ya kuvipatia ni mle ndani yani.
Ndio. Ndio.
Yeah, lakini video ni nzuri.
Ndio, labda kwa upande wako sasa ungepewa ile nafasi kwamba Tolo fanya hivi, nini ungefanya pale labda kwa haraka haraka ili mtu ambaye anakutazama anasema da, Tolo angefanya hiyo idea ambayo alisema hapo ingeua sana kuliko ile.
Ningejihakikishia kwamba mimi ni mkubwa. You know, hii video ya founder ningeitengeneza.
Ndio.
Unaona video yake nitatokaje?
Ndio.
Hii video aliyofanya na press bado ni ndogo sana kwenye video nitatokaje.
Ndio.
Na maana mimi ningefanya video ambayo inakuja kuipindua hii nitatokaje?
Ndio.
Kwa hiyo ningetengeneza kitu cha uhalisia, yani mtu anitazama mpaka anatamani kulia.
Ndio.
Kitu kenyewe kabisa ndio ningetengeneza pale, lakini sio mbaya, kitu fresh.
Ndio. Okay, vizuri sana. Na wewe kama vile mkongwe na mtu mkubwa sana kwa hapa nyumbani, umesema kwamba zile simu za nje walikuwa wanakukatia na lakini na muda huu unakuwa unapigiwa wanakutafuta ni nini? Kuna moja kati ya madirector ambao kidogo unakumbuka jina alikutafuta baada ya ile ngoma ya Dogo Founder.
Hapo sana kwa raja nitakuwa ni issue kidogo. Ila nakumbuka mmoja alinikatia simu, alikuwa ni sniper. Actor mmoja ndo sniper na kada huko.
Ndio. Ndio.
Na test bro, naomba ile ukaribu nafasi hata mimi naweza nikafikiri nikapiga hatua kwa sababu nilitaka ninunue kamera yake kwake.
Ndio.
Kamera ndogo afu anauza bei kubwa.
Ndio.
Sijui ataka yeye akitoka hapa akanunua vitu vingine, nikamwambia zaidi kamera naona ikawa 1 2 3, nikimpigia simu anakata, anakwambia usinisumbue na nini.
Ndio.
Lakini wenyewe tena wao ndio wananipigia mimi simu.
Ndio.
Alafu mimi nawajua, afu wenyewe sasa hivi wanajifanya wanijui.
Hawakujui.
Wanakuambia mwanangu blaza vipi unaishi wapi? Nakwambia mimi niko Kigoma, wapi Kigoma mjini huko. Kwa hiyo tunafanyaje mwanangu, nimeona video yako sina nini. Nakwambia basi blaza mimi nipo.
Ndio.
Nataka ushauri blaza na nini moja mbili tatu. Nikamwambia basi usiwaze blaza, mimi niko karibu. Ukiona nenda umefeli, mimi naweza kutengeneza color, editing, effect, title na nini.
Ndio. Ndio.
Ukiona kama mambo yako fresh ni studio blaza, tujaribu kushirikiana.
Ndio. Ndio. Vizuri sana. Umesema hapa nyuma kidogo kama kwa upande wa Dar kulitoka wasanii kama 4 ama 5 hivi ambao walikucheki. Harakati zinaendeleaje? Mchakato unaendelea au ndo vile tu ulifelisha baada ya kuona hamna mambo yanaendelea?
Sijafelisha kwa sababu huwezi kumfelisha msanii hata kama alikuja bure na chochote lazima umpokee.
Ndio. Ndio.
Hao ndio vio vyetu vya jamii.
Ndio.
Kwa sababu Dogo Founder alikuwa na chochote lakini alifika mahali ambapo mimi nilikuwa nataka.
Ndio.
Sawa, lakini ni mtu ambaye amenitoa mimi sehemu na kunipeleka sehemu nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo walivyonicheki wala mashikaji, mimi nilichokiongea ni kwamba basi sawa, ila bado kuna sehemu bado niko nafanya kazi, nikikuwa free tutachekishana ili kama kuja da nitafika.
Ndio.
Maana alikuwa ananiambia ni da kama kuna uwezekano kama atakuwa hawana na sina ndugu yeyote, kama sina ndugu yeyote basi wenyewe watanipokea nitaishi kwao. Nikasema basi usiwaze brother.
Ndio. Ndio.
Ya mimi sasa ofisini na bado na mambo mengi nimebaki, ikipungua naweza nikawacheki tukafanya kazi ya.
Ndio. Kipindi wanakucheki labda kuna kila mmoja alikutumia nini wimbo nini sikiliza nini vitu kama.
Bro, wamenitumia nyimbo tena bro, mimi nakwambia ukisikiza zile nyimbo mwanangu. Ndio nyimbo za kisasa mwanangu. Mimi nakuhakikishia brother, nyimbo za kisasa mwanangu.
Ndio.
Nyimbo kweli unazisikiza sema ah, sasa ndio nilikuwa naimbaga hivi mwana. Yaani nyimbo unavyogonga ni mwanangu, moja kwa moja unaanza kupata ai, nyimbo nitashutia hapa nikipata hivi.
Ndio.
Yaani anavyoenda tu anavyodema kimba anashia. Yaani ni unyama mwingi.
Ndio.
Yeah.
Labda wao upande wa Mwanza na wenyewe ilikaaje? Labda mchakato ni ule ule au ndo kuna baadhi umewatema labda kwenye listi?
Mimi siwezi kumtema mtu yoyote hata kama alikuwa ametokea wapi.
Ndio.
Sema wa Mwanza kuna mmoja alinitumia nyimbo yake ya asili.
Ndio.
Inaimba sema asili yangu kidogo sielewi.
Ndio.
Lakini inaonekana kama ni asili ya mapenzi.
Ndio.
Inavyoimba tu kile kilugha chao, lakini ikajifanya mimi ni umo umo.
Ndio.
Kama labda nyimbo yako kali mwanangu.
Ndio.
Si unajua director hawezi kujiacha.
Ndio.
Kwa hiyo sasa tukikutana naye sasa namuelekeza mwanangu hii neno linahusiana nini?
Ndio.
Anakinielekeza ni kama basi tupate hichi.
Ndio.
Hii neno linahusiana nini? Basi mimi naenda sasa anitafsiria kabla sijatengeneza idea.
Ndio.
Yeah.
Vizuri kutokana na hichi ambacho umesema, madirekta wa hapa nyumbani labda una lipi la kuwashauri kutokana na hichi ambacho umesema kwamba kufanya video vizuri ndio inakufanya ufike mbali kidogo?
Sana Tolo. Cha kwanza ni ubunifu, alafu tusijione tumefika.
Ndio.
Unajua muziki ni kwanza unajua kwanza muziki unalipa msanii ukimweka vizuri. Ndio nakwambia mimi nimejitengenezea misingi ya kumfanya msanii aje kuwa mtu mkubwa kesho.
Ndio.
Nakumbuka jana tulikuwa live jana na wasanii madirector wakubwa Tanzania.
Ndio.
Alikuwepo Mzava, alikuwepo Jose, walikuwa wengi wengi sana pale. Walikuwa wanashauriana namna gani wanaweza kufika teknolojia ya kesho. Wana mpango mzuri waweze kutengeneza video ambazo hata Nigeria wakiingia pale wanaangalia namna gani kwamba hatuwezi kufikia Tanzania kutengeneza video. No, kwa hiyo tujaribu kuweka mawazo pamoja. Tuweke mawazo pamoja, tushauriane sisi kama madirector. Sanaa ni ya kwetu sisi.
Ndio.
Msanii ataje na idea zake 10,000, lazima kuna ya kwako moja itaingia pale ndani.
Ndio.
Kwa hiyo tujione kwanza tujafika na tunahitaji kuendelea zaidi. Umoja ndio kila kitu.
Ndio.
Tukikaa pamoja tukashauriana, no, kuna vitu labda gimbo yako haiwezi kufanya, mimi gimbo yangu inaweza kufanya nini. Unaweza akaja tu Tolo, mimi nataka gimbo yako dakika moja au njoo nipigie shuti fulani.
Ndio.
Mimi naenda na kuchukulia shuti yako moja mbili tatu. Maisha yanaendelea sana.
Ndio.
Kwa hiyo kikubwa bwana, mimi nitakachoambia tu na wenzangu kwamba kwanza wasijione upoje, kwa sababu na mimi nimepiga hatua kubwa, pia na wenyewe pia wanaweza kufika.
Ndio.
Kwa hiyo wawe tu na moyo na juhudi, wasichoke, waseme kwamba mbona mimi kama vile nimefeli, leo nimerogwa, na hujarogwa.
Ndio.
Ukiwekeza akili kwenye idea utajiona kabisa bado hujarogwa, bado wewe ni mzima.
Ndio.
Kwa hiyo tuendelee kuwekeza idea na tuwafanyie wasanii wetu vitu ambavyo vinavyohitajika.
Ndio.
Yeah.
Labda kwa uelewa wangu kikubwa ni kwamba unaomba ushirikiano kwa madirekta wengine wenzako wa hapa.
Yeah, mimi ninaweza kusema hivyo, lakini mimi ningekuwa director mwingine yeye tu nilofika hapa, hata nilikuwa sina taja ya kuwataja, yani naambia kama hata nitafuta waache, lakini mimi siwezi kusema hivyo.
Ndio. Ndio.
Mimi nataka umoja, tuendeleze sanaa yetu mbele.
Ndio.
Wasanii ni wa kwetu na sisi ndio madirector wao. Sawa. Mimi kama nimepata nafasi ya kuwa director mkubwa, basi mwingine pia Mungu angempa hata mwingine ile nafasi, lakini basi tuwe na umoja, tujaribu kufikiria yani.
Ndio.
Tujaribu kutengeneza, hata tuangalie wenzetu wamefikia wapi, tunaweka kikao.
Ndio.
Oh, wenzetu wanafanya video za design hapa na sisi tufanye video za design hapa.
Ndio.
Yeah, of course.
Ndio, vizuri sana Tolo, na mpaka muda huu labda umeeleza mambo mengi ambayo umeyafanya ya ushauri na ukubwa na plani zako za mwaka huu kutokana na ngoma zako, watu wengi wamekuelewa hapa. Labda niseme tu la kumalizia kutokana na labda na mashabiki wanaokuzunguka nini, wale majirani na watu kama.
Kwanza kabla hatujaendelea, mimi nitasema kwanza kibango kwamba mimi mwenyewe nina timu yangu na kundi langu la wasanii wanaitwa the CRK, kuna Goboy Hunter na Dan Brown na Matfa.
Ndio. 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 Ndio.
Wapo kama wanne. Sawa? No, naweza nikasema kwamba tunaomba support, usubscribe channel yetu ya The CRK Family.
Ndio.
Lakini pia ni kwamba mashabiki zangu kwamba mimi sitawaangusha, maana nimeelewa muziki wetu tukiufanya vizuri unaenda mbele, unaenda viral, unaonekana kwa watu. Kwa hiyo vitu ambavyo tutakavyokwenda kuvifanya kuanzia juzi na kuendelea, mimi naamini mtaenjoy sana.
Ndio.
Kwa hiyo tunaomba macho yawe kwetu, madirector wetu, wasanii wengine pia na mashabiki. Kwa hiyo macho msiweka tu Dar es Salaam Diamond mpaka atoe na nini, no. Sasa hivi kuna wasanii wakubwa, kuna founder, kuna wasanii wengine wako hapa hapa kwetu. Kwa hiyo naomba sana tujaribu kuwekeza macho na kuwa support tu wasanii wetu. Hata kupost link ya msanii na nini ni support tosha.
Ndio.
Hata ushauri kwamba follow hii video ulifanya hivi, lakini hapa ungesheviwa hapa mwanangu, ungetisha tayari hapo umesupport.
Ndio. Ndio.
Tunaomba tu support zao, sio mpaka utoe hela ndio support, hata ushauri unatosha. Yeah.
Ndio.
Okay, vizuri sana Director Tolo, tuseme tu asante kwa kuchagua Sadi TV Online, tukutakie labda siku njema.
Mimi mwenyewe nafurahi sana kwanza kuona mmekuja kunitembelea, naweza nikasema asante.
Ndio.
Hii ni kampuni yenu mwanangu, Director Tolo ni wa kwenu kwa muda wote ule, mkitaka tu contact tunaweza mkanicheki nini mkaja mkachukua, mna noma.
Ndio. Ndio.
Rrrr.
Ra. Vizuri sana na mimi naitwa Eladi aka Bro Snitch wa Kishua. Mimi ni ule mtangazaji ambaye najaji watangazaji wenu wanaotangaza matangazo ambayo feki.